Ni yupi kati ya hawa?
Ni huyu hapa.
Mchukue huyu.
Jamani Ghost, pole. Mbona unapenda kujitesa hivyo? Na nilishakwambia ukiwa na shida yoyote uje nyumbani pale kuniambia, mimi nitakusaidia. Basi twende.
Hapa ndipo patapokuwa ni mahali pako, na maanisha ni kwa mumeo.
Karibu sana.
Asante sana mganga wangu. Mganga wangu, hii ni zawadi yako.
Asante sana, nashukuru.
Na tukiachana na hii zawadi, nimekuja hapa nina jambo langu.
Najua una shida ya madaraka na madaraka yenyewe ya kupewa.
Ehe, tena ni Bwana Chendu. Bwana Chendu huyu ananifuatilia sana. Tena sasa hivi anadiriki mpaka kwenye familia yangu kuifanyia ubaya.
Kwa hiyo wewe ulikuwa unataka nikusaidiaje?
Sawa sawa mganga wangu. Nilichokuwa nachihitaji mimi nilikuwa nahitaji kinga.
We binti, unajifanya una huruma sana eh?
Shikamoo mama.
Sina shida na salamu yako. Hayo maji ilipaswa abebe yeye mwenyewe na aje kuyaoga. Imekuwaje uyabebe wewe?
Samahani mama, mimi nilimsaidia tu kwa kumuonea huruma.
Sawa, nitakupa hiyo kinga, lakini na masharti sana. Hakikisha kila nitakachokuambia ukifuatishe, kwa sababu huyo sio mtu mzuri.
Ah, mganga wangu, unanijua mimi. Chochote unachonielekeza nafuata vile vile bila kukosea masharti, na ndio maana nikakuletea zawadi. Ondoa shaka kuhusu hilo.
Shika hii.
Hiyo ndo kinga yenyewe. Ukitoka hapa, ukiwa unakaribia kufika nyumbani kwako, hakikisha unaivaa mkono wa kushoto na usije ukaivua.
Toka! Toka mbele yangu!
Duniani tunapita, duniani tunapita.
Na wewe chukua hii ndoo kachote maji.
Nimekuelewa. Ina maana nikitumia hii Bwana Chendu atakuwa hanipati tena?
Kuna kitu chochote kitakachotokea.
Sawa.
Ila hakikisha masharti unayofuata.
Sawa.
Unaweza ukaenda. Maimuna kaniambia, Sultani kaniambia.
Walimwengu wabaya. Ngoja kwanza mkubwa wangu. Mimi hapo nilikwambia labda tuhamishie hata Mwalusembe kule mjini Kilinge. Ona sasa kila anayekuja anakuja tu na vyakula. Sasa huo mwili kweli anakosa kakuku. We kweli ndizi kweli. Nami nakuwa nacho.
Maimuna kaniambia,
Walimwengu wabaya.
Sultani kaniambia,
Walimwengu wabaya.
Sisi tunachohitaji mwili wako kuwa msafi, lakini katika mavazi utavaa hayo hayo. Subiri pensi lako likauke, uchukue shati lako ulivae.
Nogitale amalangwano yo nogitale, nogitale namalangwano yo nogitale, obize wacha wafufuliwa bano bale chokolwa.
Wewe unatembea demu wangu unafikiri kwamba sitakupata, si ndio? Leo nakuua. Wewe nani wewe? Unanichukuliaje mwanangu?
Nyamalwa mdogo wangu. Haya, umetumbukia kwenye kisima na mvua leo haijanyesha. Kuloa hivyo kulikoni?
Hii yote kwa sababu ya Gosi dada.
Gosi tena? Makubwa. Nachojua mimi Gosi pang'ang'a, mtambo. Mama kakukumuta. Kakufanyaje huyo Gosi?
Nilikutana naye njiani, amebeba ndoo ya maji akiwa anatoka kisimani. Nikamuonea huruma kwa ile hali yake aliyokuwa nayo. Nikaamua kumsaidia ile ndoo, lakini wakati tunafika kwao akatokea Msunye na akaanza kunigombeza kwa nini nimemsaidia Gosi ndoo. Na ndipo aliponimwagia maji na akanipiga kofi.
Tena Msunye kanipigia mdogo wangu mimi. Haya, mama, ndo maana umevimba. Msunye jamani ananitafuta loni. Kakupiga makofi mangapi mamangu?
Kofi moja.
Moja. Nitamtandika makofi haya mawili. Haya, nataka kujua na hizo idadi ya ndoo aliyokulosha mpaka ukafikia. Ndoo ngapi mamangu?
Ndoo moja.
Nitamwagia ndoo hizi tatu. Ya nne itakuwa kwako wewe. Haya, nataka kujua mama. Na sabuni pia katumia ngapi?
Hapana, hajatumia sabuni.
Chukuchuku.
Unakwenda wapi? Rudi pale tumalize kazi yetu.
Lekagana yombe na malangwano yo watochanganya. Lekagana yombe na malangwano yo watochanganya. Olowigwa lolo lina lyako muno wopelanya.
Sasa nisikize mdogo wangu. Hii ngoma hii kaingilia mang'ati. Si unanielewa? Si unanielewa? Naluka na sime sina. Nisikilize. Msunye kaingia cha kike. Tena kayavulunda. Kaingia kwenye mziki ambao hawezi kuucheza. Nitamchezesha msondo na sindima ngoma kimakonde kiunoni kibobo yana. Nenda nyumbani mdogo wangu katulie, kunywa maji moyo poe. Si unanielewa? Alafu niachie mimi dada yako ngoma niicheze. Nitamfunda yule. Nyakanga ndo naenda kuivalia kati. Eh? Wasimbimbi hatuna mambo mengi. Nenda mdogo wangu, niachie mimi habari utaipata.
Inuka hapo, nenda ndani.
Umesahau maandiko, unafanya unachojisikia. Toka huko lipo ukumbuke hii dunia.
Ndugu yangu, huu msiba mwenzako siuelewi.
Unizidi mimi. Mimi mwenyewe najua kabisa msiba sio wa kawaida mwenzangu. Lakini kama wanakijiji tumekuja tu hapa tuonyeshe ushirikiano, tumalize hili swala la msiba liishe, tukaendelee na shughuli zetu dada.
Maskini ni kweli. Mtoto mwenyewe bado mdogo, maskini ya Mungu.
Acha tu.
Kanisikitisha. Ngoja tuyaache hapa hapa. Maana kama mimi mwenye jambo langu ndugu yangu nisije likakatiziwa rohoni hapa hapa.
Tena kaa nalo tumalize msiba mama, tumalize kwa usalama kabisa. Tumalize hizi kazi. Wewe ndio mzee mwenyewe unamuona. Akipita tu sehemu mwenyewe wako unasisimka.
Kumbe umeshalijua eh? Hapana.
Vipi hapa?
Ah, salama kwa kweli.
Ah, shem, sisi tupo ni moja kwenye msiba hapa. Lakini siko poa kabisa.
Yaani mimi niko poa. Labda nikiulize kitu shemeji. Mchumba wangu nzima huko.
Yaani hilo ondoa shaka kabisa, yuko mzima afya.
Basi nafurahi kusikia hivyo.
Haya mimi pia.
Maana naona siku haziendi, yani kama zimeganda tu.
Mbona siku zinakimbia maana ziko hivi. Eh? Au una kimuemue?
Yaani ndio hivyo shemeji, yani sijielewi.
Basi usijali shemeji yangu. Mchumba wako yuko salama salimini. Acha mimi nikakae na wenzangu pia tuendeleze msiba.
Sawa, samahani shemeji. Yaani ukienda kule Mwambie nansalimia kali kweli.
Limefika.
Sawa shemeji.
Haya shemeji.
Nikwambie, yani msiba hauna hata shamla shamla.
Yaani kiufupi msiba umepoa kama mate.
Una kila. Bwana kamsiki hapa tunalia huko tuna.
Ndio maana mimi naelewa kwa walokole.
Walokole wana.
Yes. Ukichoka unalia kidogo. Unalia mziki msiba.
Unaleta raha
sana. Unalia kidogo.
Hapa ni kuchukua muogo huu mmoja tu na sio kuzidisha.
Jamani, mimi ninachokijua dadangu, msibani watu wanakunywa uji au ubwabwa. Miogo. Mimi miogo sili na allergy nayo.
Mimi mwenyewe na allergy nayo siwezi kula.
Hi? Unasemaje wewe? Hauli miogo? Yaani hapa ni msibani. Utake usitake utakula huu muogo. Na tena ni muogo huu ni mmoja tu.
Mama!
Dadangu, mimi muogo sichukui. Unanilazimisha na allergy ukinikwama.
Eti tukafa.
Sikiliza nikwambie. Kinachohitajika hapa ni kula miogo. Yaani hapa ni kuchukua muogo. Utake usitake. Ukichukua muogo ukitaka kuutupa utupe, ukitaka kufanya nini ufanyie. Ila ni kuchukua muogo na usipochukua, yaani kitachokukuta utajua mwenyewe.
Haya mama, nimeshachukua muogo. Ila siulia hapa. Naenda kuulia nyumbani.
Yaani ukaulie nyumbani, utupe chini, lakini utajua mwenyewe.
Tumeenda kulogwa.
Nimeogopa.
Tutupe.
Tupia njiani.
Si alipo.
Mpenzi wangu, yani kikweli umenifurahisha sana. Tena nimeenjoy na nimefurahi kwa kiasi kikubwa sana. Isipokuwa na jambo moja nataka nikwambie. Na kuomba unapokuwa unakuja hapa nyumbani toa taarifa. Wewe ni mke wa mtu. Isije mwisho wa siku penzi letu likaishia kwenye maji tu. Sio, unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Kwa ombi langu kubwa sana ni hilo.
Sasa kipenzi changu, kama wewe unataka nisije mimi hapa nyumbani, mimi wewe nitakupatia wapi?
Sawa, na kama shida mimi kutokutafuta wewe, haina shida. Na mambo haya mawili. Mimi nina mpango wa kwenda mjini, nitaenda kupiga picha. Ile picha nitakupa. Ule mwembe dodo unaujua pale mwembe dodo? Tafuta lailoni nzuri, mfuko wa lailoni vizuri, ukaifukia ile picha. Unaponimisi kuniona, unaenda pale kwenye mwembe dodo, unaitoa ile picha, unanitazama, unaniangalia, unarudisha, unafukia. Sio, unaelewa vizuri? Usipeleke nyumbani kwako. Matatizo. Tunapotaka kuonana sasa, hakikisha tumekutana, tumeshapanga bwana ile kesho au sio, unanielewa vizuri?
Sawa.
Basi mimi nimefurahi sana kwa kunielewa kwako, mimi ndio maana nakupenda sana mpenzi wangu. Kwa kusikana na muda basi ningeomba nikuruhusu uende nyumbani au vipi?
We baba, shemeji yangu kibonzo uko vizuri. Wewe sijui, yani na imani kabisa kwenye hichi kijiji waliosalimika ni kuku.
Lakini naomba unielewe kitu kimoja, sawa? Mimi mtoto wa kiume, na ndio maana unakuta hata mzazi anapozaa mtoto wake wa saa moja anamwangalia je vipi? Alafu kingine, hii sio mbao, sema labda inapolando inaisha, eh?
Wewe baba ni mbaya.
Wewe mbaya. Alafu sasa ubaya wako wewe zaidi. Uangalie hili kala mama, likala bibi, la shangazi, la wanafunzi, wewe twende unapakia. Yaani kama ndo tenga wewe ndugu yangu, hadi masalo unapakia. Yaani nyanya zako masalo unabeba. Acha yangu. Nakuelewa. Tuachane nayo. Hicho sicho kichonileta hapa. Haya, tumbo tumbo kwako alikuja?
Tumbo tumbo?
Namaanisha kaka yako. Yule nyani mzee aliyotoroka Tanapa. Hapa amekuja.
Afadhali tumekutana hapa njiani. Maana nilikuwa nakuja kwako.
Wifi. Hai hai hivyo hata salamu hakuna.
Naomba unisamee tu. Vipi? Mwanamwali yupo kwenu?
Anawezaje kuwa kwangu hali ya kuwa yeye ni mwali? Tunasubiria chereko chereko. Tuje tumchukue mwali wetu.
Nimezidi kuchanganyikiwa sasa. Wakati natoka msibani, nimefika nyumbani mwanamwali hayupo. Mimi nikajua labda mwenzie amepita amemchukua akaja huku kwenu.
Hapana. Wakati natoka naenda zangu shamba, nimemwacha Password mdogo wangu yuko peke yake.
Basi sawa hivi, nisikize nikwambie. Nenda kamwambie Password kwamba mwanamwali amepotea. Na mimi acha nile nikahangaika kunijua mdogo wangu yuko wapi.
Basi sawa, acha mimi nimfikishie taarifa mdogo wangu.
Sawa.
Sawa.
Yaani unapozungumzia kaka yangu mimi tumbo tumbo, leo nina siku ya pili sijaonana naye mimi.
Ajaja eh. Sasa nisikilize, nilikuwa msibani kule. Si unanielewa? Naangalia mpenzi wangu kwa tumbo tumbo simuoni, nikasema huyu kwa kibonzo. Ndio maana nimekuja hapa. Ila pia shida yangu kubwa kilichonileta hapa, baba, matumizi sina, ndio maana nikanafakimia baba watu mpaka umenikaba. Nakutuma baba. Nenda kwa kaka yako mwambie hivi, Wambone anataka pesa matumizi. Si unanielewa?
Nakuelewa.
Na magharibi sifike. Ikifika magharibi hajaja na wewe pesa kwangu sijaiona, na kuunganisha na kuchanganya na kakako. Balaa wangu mnalijua. Si mnanielewa?
Mimi nakuelewa.
Na ubaya zaidi alichonitibua zaidi, kanipiga topu nyumbani kwake nisifike. Sasa nikuonyeshe tu kwamba mimi ni nyuki afu sina mzinga, najitegemea na lukaluka tu mimi kama kipepeo. Nikifika nyumbani kwake nalianzisha. Simuogopi yule mke wake mwenye kidoa cha jichoni kama kunguru mweusi. Nalianzisha vagi.
Shemeji. Usifikie huko. Mimi yule ni kaka yangu. Kama jambo umeleta kwangu mimi nitalimaliza. Na mpaka jioni hii utapata majibu yako.
Na hilo ndo jukumu lako. Kumbuka wewe ndio muunganisha nini?
Nyaya.
Sasa Kibonzo, hapa kidogo umenifurahisha. Si unanielewa? Sasa unachokifanya ndugu yangu na wewe punguza.
Haina shida. Haina shida. Si unajua tena wewe. Sawa. Huyu kaka yangu naye si kafuata kitu gani kwa huyu mwanamke yake Mungu? Na tumbo tumbo lile vyangu. Haya, acha kaoge.
Baada ya kunipa hizi taarifa, nikagairisha kwenda shamba ili nije nikufahamishe na wewe.
Kwani dada wao hawajakwambia ameenda wapi?
Wao wenyewe hawajui alikokwenda. Wamejaribu kumtafuta, hawakumuona.
Dada wewe kama mtu mzima, hebu niambie, fikiria hapo kwamba atakuwa ameenda wapi tena. Eh?
Si unajua yule ni mwali au pengine ametekwa.
Nilozama vipi?
Poa tu bwaga.
Vipi mbona umepoa yani? Changamka.
Yaani mwanzo nimechanganyikiwa. Memena kapotea.
Amepotea poteaje?
Si unajua kwamba kwa Chendu kuna msiba?
Najua.
Nimetoka msibani nafika nyumbani, Memena hayupo.
Mama! Ametekwa vipi dada? Memena wangu hawezi kutekwa. Na hizi figisu tu za wanakijiji, kwa sababu wanajua mimi nampenda. Dada mimi yule nampenda kali kweli. Nimeamua kujisafiri kifaifu kwa maisha yangu. Dada, moyo unachoma.
Kwa sababu ni mwanamke mrembo, hakuna mrembo zaidi ya yule kijijini. Alafu wananifanyia kweli hivi dada. Kwa nini mimi dada? Acha mimi nitajua wapi pa kwenda kunitafuta mwenyewe.
Password.
Kagana yombe na malangwano yo watochanganya.
Na nimejaribu kumtafuta kwa marafiki zake, ndugu wa karibu, sijamuona. Na hivi unavyoniona hivi, naelekea kwa mwenyekiti kutoa taarifa.
Unajua mimi siwazi kwamba mimi amepotea. Naanza tu zile chereko. Chereko chereko mtoto kakua. Kakua.
Bwaga. Hebu acha kuleta masiala kwenye jambo ambalo halihitaji masiala. Ili jambo kwangu mimi ni zito sana. Ninachokuomba mimi upeleke taarifa kwa kaka yangu kwamba Menina amepotea. Na mimi nielekee kwa mwenyekiti kutoa hizi taarifa.
Basa. Nikifanikiwa kumuona tu, tap, nitakuja nikwambie.
Hilo ndio jambo la muhimu. Acha mimi niwe kutoa taarifa.
Sawa.
Olowigwa lolo lina lyako muno wopelanya. Babi bake malolo bangosha bose balepelanya.
Kwa kumuua huyo kijana usidhani umemaliza matatizo. Kuna matatizo makubwa yanakuja mbele yako. Sasa tatumia mwili wako ili uweze kukabiliana nayo matatizo. Nitaishi huko kwenye mwili wako mpaka atakapoyashinda mapambano yako.
Sawa, niko tayari, siwezi kukupinga kwenye hilo na kutegemea wewe.
Kana yombe na malangwano yo watochanganya. Kagana yombe na malangwano yo watochanganya.
Odi. Wenyewe.
Olowigwa lolo lina lyako muno wopelanya. Babi bake malolo bangosha bose balepelanya.
Eh. Mama.
Jamani.
Mambo vipi?
Poa.
Umependeza. Naomba jamaa yako kama miliabeli.
Asante.
Akija nilete hicho vipi? Kakako yupo?
Wakati naingia ndani nimemwacha nje. Nahisi atakuwa yupo maeneo haya, hayuko mbali. Kwani vipi?
Ah, kulikuwa na jambo nimeagizwa nje nimwambie.
Jambo gani?
Ah, mimi naamini akiwepo yeye ndio naweza nikamwambia.
Kaka hakuwa mbali, alikuwa msalani. Yeye kule anakuja.
Pigwa yabizile gagala pigwa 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 Mungu twinage ngunani pigwa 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 aliyolo shiku wakwiza pigwa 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 ile na wakati liwingeno.
Habari kaka Mkuza.
Salama. Sijui habari yako wewe.
Wakati natoka matembezi nimekutana na dada yako Nderoza. Akanituma nje nikwambie kwamba Mwanamwali amepotea kwenye mazingira ya kutatanisha.
Mwanamwali amepotea? Au alikuwa na mwanaume mwingine hapa kijijini?
Mama!
Pumbavu. Sijakufunza jinsi ya kuongea na wanaume akiwa anaongea. Ah, toka! Toka! Umesema kwamba Nderoza amekwambia nini?
Ameniambia nje nikwambie Mwanamwali amepotea.
Sawa. Asante kwa taarifa yako. Nimekuelewa, unaweza kuondoka.
Kweli? Ah, sawa.
Odi.
Ndeloza. Karibu.
Asante.
Vipi, kwema?
Huko sio kwema kabisa. Mwenyekiti nimemkuta.
Mwenyekiti hayupo. Mume wangu nimemwacha huko shambani anaangua nazi.
Sasa itakuwaje? Maana nimekuja kumpa taarifa. Memena amepotea.
Amepotea vipi na ili hali ni mwanamwali? Muda wote uko ndani.
Nimetoka zangu msibani. Nimefika nyumbani hayupo. Na nimejaribu kutafuta kwa ndugu jamaa na marafiki, lakini sijapata mwafaka wowote mpaka sasa. Na ndio maana nimekuja kwa mwenyekiti ili nimwambie hii hali.
Pole sana Ndeloza. Basi usijali, mimi mwenyekiti akirudi nitamfikishia hizo taarifa zako na atalishughulikia hilo swala vizuri.
Nitashukuru sana Odo, utakuwa umenisaidia. Acha mimi niende nikaendelea kumtafuta mdogo wangu.
Ngoja nikupe hata maji ushushe kwanza hiyo pressure.
Nashukuru, lakini sina hata hamu ya kunywa hayo maji. Acha mwenzako niende.
Sawa, haina shida. Karibu sana.
Haina haja ya kuniogopa. Wewe kwa sasa ni wifi yangu. Ondoa hofu na kuwa na amani. Unaweza kuzunguka maeneo haya yote haya, na tunda lolote utakalolipenda katika kijiji hiki unaweza kula bila kumwomba mtu yoyote. Ila nakupa sharti hili moja, hicho kitambaa usije ukakivua hata siku moja.
Ileta sagala bigwa bigwa bigwa
Katika mizunguko yako, katika kuvua hilo sijui magauni yenu, ila hicho kitambaa kibaki hapo hapo kichwani. Nadhani umenielewa wifi yangu. Sasa nakuruhusu nenda katembee.
Wewe kadogo, wewe kadogo. Wewe. Subiri. Hey, Mungu si Asumani. Nimekutana na we. Naitwa Ambone, aka Kipipi. Nisikilize nikwambie. Mama yako kalichokoza vangi, si unanielewa? Na imani kucheza hawezi. Mfikishie hizi salamu mama yako. Mwambie alichomfanyia mdogo wangu sijakipenda. Yaani mdogo wangu ana moyo kama wa Hawa. Kachukua maji, kampelekea lile panganga lenu. Mwisho wa siku mama yako shukrani yake kamwagia maji na makofi juu. Wewe ungeweza? Alafu mama yako jinsi anavyokera. Yaani ananilazimisha mimi kula muogo, alafu muogo wenyewe mmoja. Na nilimheshimu na kumsai kwa sababu pale kulikuwa kwa mtu mzito. Nitaka niuchukue ule muogo, ni kwanza nikataka niutazame. Alafu mama yako, yani niko na mama, kama nisingetoa meno pale na imani, basi ulimi ungekatika. Yatima marigea.
Mwenzangu. Haya, vipi uko tokapo? Umefanikiwa chochote?
Yaani dada, nimezunguka pote sijamuona. Nimejaribu kuulizia sijapata majibu sahihi.
Hivi unavyoniona hapa mdogo wangu nimechoka mpaka miguu. Nimetoka kwa mwenyekiti. Licha kutoka kwa mwenyekiti, nimekutana na Bwaga njiani, nimempa taarifa, akamwambia kamkuza. Yaani hapa nimechoka mpaka akili.
Lakini dada, mimi na wazo. Kwani tusiende kwa mjomba kumjulisha?
Sawa, lakini wewe yule mjomba wako unamuelewa kweli akili zake zilivyo? Mimi ninachoona twende nyumbani kwanza. Tumsubiri mwenyekiti atakaporudi, taarifa atakazotupa tutaenda kwa mjomba wako kwenda kumwambia hilo swala. Sasa hivi hebu twende nyumbani.
Basi sawa, twende.
Eh.
Kamwambie Kipipi kasema afe kipa afe beki. Yaani ningemuonyesha show. Salamu zangu zifikishe. Kipipi oji.
Sawa, nimekuelewa. Ila haukutakiwa kutumia nguvu kubwa sana mpaka unakausha hilo koo lako. Unaongea mishipa imekusimama.
Wala hata usijali. Mimi taarifa nitazifikisha kwa wakati sahihi. Si unamjua mamangu vizuri lakini. Yaani wewe na yeye ni pipa na mfuniko. Kwa wala hata usijali, mtachuana.
Sasa nikwambie, mtu mzima sitishiwi nyau. Kama yeye moto, mimi maji nitamzima. Mpe salamu zangu. Chuchuchu.
Kama wewe kipipi, utakutana na mwenzako ulimi bin mate. Tutaona nani atamung'unywa.
Mjomba. Mjomba. Mjomba.
Nani kachukua ndaa zangu? Hizi ndoto za alinacha hizi. Unaweza kulala mahali ukaota tu. Lakini nimesikia sauti kwa mbali, mjomba. Mjomba Nyau.
We mjomba.
Atuendelo. Nimelala hapo. Unajua ndala zetu za msaada hizi nimenunuliwa na Mama Samia. Sasa kila muda nikilala naziota. Vipi, mbona umesimama kama sanamu la Michelin? Ndamu gani?
Za hapa mjomba.
Hapa njema.
Mjomba, Memena amekuja huko.
Sasa wewe ukamuuliza Memena hapa. Maana yake hapa ndiye anapokaa. Mimi Memena sijamuona hapa.
Mimi nilitoka kwenye mihangaiko yangu. Nimefika nyumbani Memena hayupo. Na nimejaribu kumtafuta kwa ndugu jamaa na marafiki lakini sijafanikiwa chochote. Na taarifa zimefika hadi kwa mwenyekiti. Nikaona bora nije hapa mjomba nikwambie kwamba Memena amepotea.
Nasema stop. Mama Amina. Kwa hiyo mmehangaika huko. Mkaona mjomba Nyau ndiye wa mwisho kwenda kumpa taarifa.
Tusameane tu mjomba, mwenzako nilikuwa nimechanganyikiwa. Na unavyojua bado siku mbili tu wale waje wamchukue mwali wao nyumbani na ila tushakula. Tunafanyaje mjomba?
Hilo nalielewa. Na mimi nikimwangalia yule mtoto yule, macho yake yamekaa peku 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 peku. Mtoto yule atakuwa anawezi kuwa na hawala pembeni.
Na malangwano yo watochanganya. Kagana yombe na malangwano yo watochanganya. Olowigwa lolo lina lyako muno wopelanya.
Afadhali nimekutana na wewe hapa. Sasa mbona umeamua kukishusha chungu aliyakuwa chakula kijawiva? Uone kwamba ni makosa bwana shemeji? Kuna mwanakijiji amekuja leo kwangu na kunipa taarifa mdogo wangu Memena amepotea. Sikuwa na mashaka sana kwa sababu nilijua utakuwa naye wewe. Tuache mengi, tusisumbuane akili. Nenda umchukue umrejeshe nyumbani.
Shemeji, hivi unavyoniona ndo nimetoka kupata hizo taarifa. Ndo nilikuwa naenda kwa Ndeloza huko ili tujue jinsi gani ya kumpata. Mimi na nyie tuweze kusaidizana.
Tatizo la nyie binadamu, mnapenda sana kutaka kuwajua watu. Mimi sitaki unijue.
Mimi naliona tu. Hata ulifichukua hela ile, lakini mimi nikawa na mashaka moyoni. Huyu hawezi kumcheat kweli, kaanza kumcheat mmeo kabla hata hajaolewa. Sasa nimeshiteremsha makoli matatu pale. Sasa hivi nimeona nipumzike hapa kidogo, niende nikadondoshe na ile la nne. Nataka niende barabarani pale nipate gari yapelekwe mjini. Nikishamaliza shughuli yangu hii tu, tutaambatana wote, mimi na wewe, kwichu kwichu tumpate huyo mpumbavu. Sawa? Lakini mjomba, wewe unanikosea. Ukisema kwamba huyu mtu kaja hapa, manake kama unavyojua mimi sijaoa. Wanaweza kusema yuko kwa mjomba wake Nyau ana niokote mwogo wako. Umeshapongota vizuri. Sasa hiyo inakuwa si nzuri. Wewe kama mmepata tatizo mara ya kwanza kabisa ungekuja kwanza hapa mjomba, mimi nimepata tatizo. Mimi ningejua pa kuingilia pa kutokea wapi. Mimi michezo hii nimecheza sana. Nimechanjunja sana kwa mama zako wadogo. Sasa nenda.
Wewe nenda, alafu mimi nikishamaliza shughuli zangu tutaambatana.
Haya mjomba.
Haya.
Ah.
Lakini mtoto huyu anaweza kuwa kama na tabia zangu. Mapema tukashaanza kumtoroka mmewe. Anataka kuwa anaonja ladha mbili. Huko anaonja strawberry, huko anaonja vanilla. Ah, nitamtafuta kwa udi na uvumba na nikimkamata nampiga. Ah, kanisitua kweli. Nikajua labda.
Shemeji, inabidi mimi na nyie tuungane kwa pamoja tu ili tumpate huyo. Mimi siwezi kumchukua hali ya kwamba najua ni mke wangu muda si mrefu. Shemeji, mbona hivyo lakini?
Nakupatia lisali moja tu, huo umeshamrudisha nyumbani. La sivyo utaiona sura unayotaka kuiona. Yaani Waswahili walisema usiyemtaka atakuja.
Kagana yombe na malangwano yo watochanganya.
Sawa tu, kwa sababu mnaniona mimi mnyonge. Sasa mimi wewe mtoa wapi? Kwa sababu mimi mama yangu na baba hawapo, ndo maana mlikinyanyasa. Wananitesa sana kijiji hichi mimi. Namtoa wapi mimi na mama? Hebu njoo uone ninavyonyanyasika mimi. Baada ya nguvu zangu kutumia kulima shamba, unanitesa mimi mnyonge. Hivi siku tu inafika zamu yangu. Naambia hivi siku tu.
Yaani katika hiki kijiji maji shida. Yaani mtu anaweza ukaa kuja kisimani masaa. Cha upepo, chota maji haraka tuondoke. Nini? Gosi.
Vipi bro?
Ha? Baridi.
Chewa.
Chewa.
Baluza baluza.
Baluza baluza.
Sawa. Bwana mimi nina shida. Shida yangu kubwa nataka unielekeze kwa mzee Chendu.
Kaka. Yaani watu wengine. Kwa hiyo wewe sasa hivi umebadilika. Umekula kikoti, ndani umevaa micheni. Juu huku umekanyaga kiduku sijui hiki, huku kote umemaliza nywele huku, umeacha katikati. Wasi ulikuwa zezeta wewe. Saa hizi unaulizia tena kwa Chendu. Yaani huyu anapoulizia kwa Chendu maana yake ni Huyu ametoroka msukule. Kwa kipondo kile mimi nilichopata na CHENDU kile yanapaulizi. Hivi ndio ilivyokuwa mzee wangu.
Huwa sipendi kuongopewa.
Lakini sawa, ngoja nimuelekeze aendelee. Ah, sawa sawa. Kwa hiyo unataka kwa CHENDU?
Eh.
Umepasahau manake. Sawa sawa. Unaona huku nilipotoka huku? Njia hii unakwenda nayo nani? Moja kwa moja. Ukifika pale mbele pale unakutana na njia pacha imekaa hivi. Unaona ilifika hivi? Sasa ya huku hii achana nayo, hii ache hii. Nenda nayo hii huku hii. Hii unaenda nayo mbele kidogo hapa utakutana na nyumba imekaa peke yake hivi inatisha. Nyumba ile ya CHENDU ile kwa mbele pale ameweka kama macho hivi, anaangalia kwa mbele hivi, anafanya hivi. Ukienda ukitazama tu hivi ina kama inakuita hivi. Ndio hapo hapo kwa CHENDU. Wewe uogopi?
Sawa, nimekuelewa.
Baluza baluza.
Baluza, sima unaongea sana.
Mimi ndo anga mlomo eh. Uye mwenyewe ananiaktia tu. Mwenyewe tu ananijua mimi nyau. Oya, baluza baluza.
Baluza baluza.
Ah. We nenda CHENDU akakubaluza huko. Ai ai.
Mkuza.
Ah, Mheshimiwa, heshima yako.
Asante.
Ah, Mheshimiwa, lakini nimepita hii njia hata sijakuona.
Si lazima kujua wapi nimetokea. Kikubwa nimekuja kukupa taarifa. Nina mengi ya kuongea na wewe. Nitafute kwa wakati wako.
Lakini
unaweza kwenda.
Mjomba Cheupe, mimi ninaposikia taarifa zenu mbaya mbaya, mimi kimoyo kinakwenda. Kwa sababu gani? Umeshaambiwa mjomba ni mama, unanielewa? Na kama ni mama, maana yake mimi na uchungu kuliko hata mama yenu mzazi. Sasa hii taarifa nilioletewa muda si mrefu inanifukuta moyoni. Unaweza kufahamu dada yako alipo?
Kiukweli mjomba, kuhusu dada sijui alipo.
Ah, nyinyi mnatunziana siri. Mimi najua wanawake nyinyi mnakuaga mna vichumba vyenu fulani hivi vipo kwa moyoni hapo kwa pembeni hapa. Mna vichumba vyenu vya kutunza siri. Sasa mjomba, mimi na wewe tuko wawili tu hapa. Na wewe uko Benedict disorder na dada yako. Mnapendana sana ninyi. Kila mahali mpo wote kama kumbi kumbi. Huwezi kukosa kujua dada yako ameenda wapi. Niambie tu, mimi mjomba wako unaona nimefanana na mama yenu. Lakini mjomba, nyinyi hapa nyinyi kwa siri tu za chini chini mnakuaga mna mafiga matatu wenyewe mnasema. Mna mmoja huyu kwa ajili ya kuonga tu. Huyu mnamwekaga kwa ajili ya kuonga tu. Mkiwa mna shida na hela mnaendaga huko. Alafu kuna mwingine huyu, ye bisho kazi yake anakulaga bure tu. Yeye akikuita muda wote unaenda, anaenda anakunjonja. Alafu kuna mwingine huyu mnamwekaga kama wa maendeleo, yani mume mafiga matatu. Sasa mimi na wasiwasi dada yako atakuwa kenda kwa mmoja kati ya wawili waliobaki. Yuko wapi hapa?
Kiukweli mjomba, sifahamu kwa kweli dada alipo.
Hapo upelelezi wangu unaenda kuwa mwishoni. Nimekusanya data hapa, naona kama mjomba kama ananificha. Ah, sawa. Mjomba, mimi niambie tu ukweli. Au mwanaume yule hajampenda tumrudishe pesa zake. Kwa sababu mimi mwenyewe mwanaume nikimuona naona kama vile mjomba nikamuonea huruma tu. Au tumrudishe pesa zake hajampenda. Amekwambia wewe kisiri siri.
Mama! Ngoja kwanza. Mambo vipi kwanza?
Poa, mambo.
Fresh. Upo mtoto? Nakuona ng'ara. Kama baragumu. Vipi, unaitwa nani?
Sijui hata naitwa nani.
Upo serious kweli?
Ndiyo, silijui.
Mimi naomba nikupe jina. Nitakuita baby ni chum. Kwani misimali yako? Kwani unamwogopa nani? Ayo wewe. Mtoto mzuri, mtoto mrembo, mtoto mashallah. Nikiwa na wewe hapa, hii bigwa nzima hii. Hii bigwa nzima kwa ujumla. Mbali ya yote, unatokea mtaa gani? Maana hapa Bigwa ni mgeni kabisa. Alafu mimi na mimi ndo nitakuwa mtu wa kwanza kukutana na wewe.
Natokea njia hii, nyumba ya kwanza, ya pili.
Aya, kwa mzee nani mwenzangu?
Simjui. Ila naishi na mume wangu, mimi nimeolewa. Mume wangu anapenda kuvaa kaniki nyeusi na kofia nyeusi.
Mama. Yule atakuwa CHENDU yule. Ndo CHENDU. Ni yeye CHENDU.
Bila shaka ndo
Ni yeye. Ulikuwa unaenda wapi?
Naenda kutembea.
Unaona watoto? Unaona? Vizuri kabisa. Sasa mimi ndo kocha wa watoto, bigwa nzima magengeni. Sasa nahofia sana nisije nikawaulia vipaji vyao. Mimi naogopa ku basi. Alafu mimi
Kagana yombe na malangwano yo watochanganya.
Kuhusiana na hilo, dada yangu anavyompenda yule mwanaume aliyempata, isingekuwa rahisi sana dada kuondoka.
Kwa hiyo kumbe anampenda tu kutoka moyoni. Sasa kwa nini anakuwa anatoroka? Sasa kaenda wapi? Ah. Mjomba, nitajie rafiki yake mzuri, rafiki yake ambao wapo kama wewe unafukuaga. Rafiki yake ukiachana na ndugu yake, nitafutie rafiki yake mzuri, unajua kabisa huyo anaweza kuwa kwake. Niambie nani rafiki yake?
Ana rafiki yake mmoja hapo chini. Anaitwa Kole. Kwenye shamba la mikorosho, nyumba yao iko pembeni.
Kole. Kile kibinti kimoja cheusi cheusi hivi.
Hicho hicho.
Wale wa Makonde. Hapa sasa umeanza kuona. Kijomba chao kidogo dogo kama kibiriti. Hapa nimepapata sasa. Yule ndiye rafiki yake wa moyoni.
Yule ndo rafiki yake.
Aya, sasa hapa mimi nakwenda kukusanya hizi data zangu. Nitapata tu. Kama nitashindwa kwa akili zangu, mjomba, na kuhakikishia kwamba nakwenda zangu Bagamoyo kwa mzee wangu mmoja anaitwa Juma Nondo. Yuko Matipwili pale. Lazima nitapata majibu kamili. Ananiambia mjukuu wangu, mjomba yako yuko sehemu fulani. Aya, mimi nakwenda. Mjomba, mmepika?
Ndio kwanza nimewasha moto na nataka nipike, tunaona unafika.
Wewe unaweza pikeni mwache na kipolo asubuhi. Ninapokuja mjomba wenu kwenye miti kasi kama hii lazima nile. Sasa sikia. We pika hapa. Mimi nikienda huko najua nikirudi njaa itakuwa inaniuma. Nipikie maji matu mapocho pocho.
Mjomba bwana. Wewe bwana.
Usiweke pilipili nyingi.
Basi sawa.
Ikagana yombe na malangwano yo watochanganya. Ikagana yombe na malangwano yo watochanganya.
Kulabwa.
Dada Nyepula.
Basi tena. Wow. Jamani, umekuwa mwali.
Dada Nyepula umependeza.
Mjini kumenipenda, tarudi huko huko. Vipi tena? Umeipenda?
Kuna video humu?
Kila kitu.
Konja kwa naangalia video.
Na nitakutafutia nawe kama hii.
Kama hii iwe ya kwangu.
Basi tumekutana hapa tuko tunacheka kama mitaila.
Mimi ndio nilikuwa nacheka na ngedere na nyani hapa.
Basi nimekuja tena dadako. Utakuwa unacheka na mie mpaka. Shikamoo kaka.
Ndivyo umefundishwa ulikotoka hivi. Shikamoo kaka.
We mama we ulofanana nange na nguo yako. Hey. Haya. Ujumbe wangu uliupata kutoka kwa mwanao?
Sijapata taarifa zozote.
Nilijua kabisa hawezi kukuambia kwa sababu ananiogopa, na siku niogopa tu mpaka wewe unaniogopa. Na imani kakuambia, sema umeamua kuyafungia tu. Tuacha nayo. Hivi wewe kwenye kijiji hiki, wewe na ndugu yako kaka yako na yule mwanampu Lumundu, mna matatizo gani? Yaani mnaifanya Ibuga kama kijiji chenu cha baba yenu. Watu tuishi hatuna amani, tunaogopa. Kwa kipi? Eh? Tukae leo juu sisi kama tunaangalia mawingu. Hivi nyinyi mna shida gani? Nikuulize swali. Kilichokufanya wewe mpige mdogo wangu na ukamwagia mimaji ile kama kambale kitu gani? Hivyo unijui kama mimi mwenzako hapa kijijini naitwa Matumla eh? Nitakupiga kipigo ambacho hujawahi kupigwa na mamako mzazi hata siku moja.
Ikagana yombe.
Basi shikamoo kaka. Mbona simuelewi? Kama vile ametibukwa.
Hapo shukuru Mungu hajakupiga kofi. Sio mjua kakako.
Makofi ilikuwa zamani, sasa hivi.
Ligwa leni lezimanzi bano balengano chwadondo chandolo balyo ileta sagala mpigwa pigwa pigwa yabizile gagala mpigwa pigwa pigwa Mungu twina gengu nani pigwa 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 aliyolo shiko wakwiza pigwa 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 ile nabo katili wingeno ololigwa lolo ebize ndoa ololiodeba lyagotimba chiteo shandogo muligotole.
Shemeji, vipi?
Sio safi shemeji, maana taarifa akinipatia dada zimenichanganya kalikweli.
Nimetoka kwa mwenyekiti. Eti ananiambia anahitaji pesa ndio aingize vijana wake polini akamtafute mdogo wangu.
Anahitaji pesa kivipi hali ya kwamba sisi ni wanakijiji wake? Hilo ni jukumu lake kufanya hivyo.
Alichodai yeye hawezi kuingiza vijana wake polini bila ya hela shemeji.
Lakini mbona haya mambo yananichanganya shemeji? Huko nimekutana na kaka yako Mkuza akanipa maneno ya kashifa kalikweli. Huku tena mwenyekiti anataka pesa.
Nisikize shemeji, wewe kuhusu kaka Mkuza atakuumiza tu kichwa. Hebu tulifuatilie hili swala kwanza, achana na kaka Mkuza.
Naomba nikuulize swali shemeji. Kipindi unasema hujamkuta mdogo wako nyumbani, ni kiashiria gani kilichoonesha ametoweka?
Mbona kila neno ananikimbia? Au umenifananisha na pacha yangu? Na pacha yangu amefanya nini mpaka mimi ananikimbia? Aya.
Memena hapa ameondoka yeye kama yeye alivyo. Mabegi yote yapo ndani shemeji yangu. Hakuna kitu chochote alichoondoka nacho.
Lakini mbona hivi shemeji? Mimi ni nani? Au ndo kusema kwamba mimi na mkosi? Au kusema mimi Mungu ndo kashanisahau? Yakana kwamba nipo mwenyewe kwenye dunia. Basi Mungu ashuke hata kidogo nione. Na mimi nijione ni mtu kama watu wengine. Inaniuma sana shemeji. Basi acha mimi nikaongee na mwenyekiti kama mwanaume mwenzangu. Huenda anaweza akanielewa.
Sawa shemeji, mimi nakutegemea wewe, ni mwanaume mwenzie. Labda ukienda kuongea naye mtaelewana kuliko mimi nilivyoenda.
Sawa shemeji.
Sawa shem.
Kagana yombe na malangwano yo watochanganya.